Yanga iko Mauritania ambapo kuanzia saa 4 usiku leo Jumapili itashuka uwanjani kumalizana na Al Hilal ya Sudani katika mechi ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Lakini mapema mabosi wa klabu hiyo wameamua kufanya kweli kwa kumpa mkataba wa miaka 2 mshambuliaji mpya anayemudu winga zote Jonathan Ikanga Lombo. Nyota huyo mpya kutoka DR Congo alikuwa nchini tangu wiki iliyopita wakati wa pambano la Ligi ya Mabingwa Afrika kati ya Yanga dhidi ya TP Mazembe. Anatokea AS Vita akimchomoa Jean Baleke alionyeshwa mlango kutokea kutokana na kutokuwa katika mipango ya kocha Sead Ramovic. Habari kutoka ndani ya Yanga zinaeleza kwamba mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 22 amepewa mkataba huo baada ya Ramovic kumkubali, ingawa swala la kuanza kutumika itategemea na mabosi wa klabu hiyo wakimalizana na FIFA juu ya adhabu iliyotokana na kesi iliyofunguliwa na Mghana Augustine Okrah. Mapema mara baada ya Mwanaspoti kutoa taarifa juu ya kuwapo kwa mipango ya kusajiliwa kwa Jonathan, aliyekuwa kocha wa AS Vita aliyewahi pia kuifundisha Yanga Raul Shungu aliweka bayana kwamba Yanga ikimsajili nyota huyo italamba dume, kwani ni mchezaji atakayeipa mengi uwanjani. Taarifa zaidi kutoka Yanga zinaeleza kwamba baada ya Jonathan kumalizana na klabu hiyo ili kuanza kuitumikia, kinachoendelea kwa sasa ni makubaliano baina ya Yanga kuhusu kulipana ada ya uhamisho kabla ya kutumiwa ITC yake ili mambo yasiwe mengi kwa mchezaji huyo. Ujio wa Jonathan ulikuwa ukizua maswali kwamba atachukua nafasi ya mchezaji gani, kwani Yanga ilikuwa imekamilisha wachezaji 12 wa kigeni, lakini imebainika anachukua nafasi ya Baleke ambaye imeamua kuachana naye. Baleke alisajiliwa kupita dirisha kubwa lililopita na kuifungia Yanga bao moja katika ligi kuu, lakini hakupewa muda wa kutosha kuitumikia chini ya makocha wote, kuanza Miguel Gamondi aliondolewa na Ramovic. Alikuwa amepelekwa kwa mkopo na Mungo, lakini mwenyewe ametaka kuvunjiwa mkataba aondoke zake.